Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu nzuri iitwayo Siri Iliyotesa Maisha Yangu sehemu ya 6. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa MGALATIA Channel. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii, tafadhali mtu wangu onyesha support ili tuweze kwenda pamoja. Na kama unakumbuka sehemu ya 5 ilipoishia ni pale Salome anasema, nikamtazama Sonia aliyokuwa akiongea serious kwa uso mkavu bila kupepesa macho. Kwa kweli ulikuwa ni mtihani mgumu sana kwangu. Na sasa tuendelee na sehemu ya 6 inayoanza kama hivi. Sikuwa tayari kumwambia Sonia chochote kile. Hivyo jambo la muhimu nililoliona ni kuondoka tu. Salome, kama umechagua kuondoka naomba uondoke na ukae mbali na maisha yangu. Sonia akanisindikiza na maneno yenye kuniumiza moyoni, lakini sikubadili maamuzi. Moja kwa moja nikaenda kazini. Kazi yangu ni udaktari kwenye hospitali kubwa tu ya serikali hapa jijini Dar es Salaam. Nilipofika kazini nikapewa ripoti kuwa nahitaji kuingia kwenye chumba cha upasuaji. Haraka sana, kuna mwanamke mjamzito anahitaji huduma ya haraka. Hapana, mimi sipo sawa. Akili yangu haiko vizuri. Naomba muwasiliane na dokta msaidizi aje achukue nafasi yangu. Nikajitetea. Hapana, hatuna muda wa kusubiri tena. Twende, twende haraka sana, na hali mbaya. Ikanibidi nikubali tu ili niweze kuona kama kuna uwezekano wa kuokoa maisha ya huyo mtu. Nikavalia mavazi maalum na kuingia kwenye chumba cha operesheni, huku nikifuatwa na jopo la wasaidizi wangu nyuma. Kiukweli sikuwa sawa hata kidogo. Mawazo kuhusu tukio la kifo cha mchungaji, mawazo kuhusu kilichomo tumboni mwangu, mawazo kuhusu ndoa yangu, mawazo kuhusu rafiki yangu kipenzi Sonia. Nikazidi kudata. Basi nikafanya sala kimoyomoyo kumuomba Mungu anifanyie wepesi ili niifanye kazi yangu vyema. Lakini kitu cha ajabu na cha kushangaza kikanitokea. Sikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile, kwani mikono yangu ilikuwa ikitetemeka, kitu ambacho hakikuwahi kunitokea kabla. Dokta, uko salama kweli? Nikaulizwa, nikajibu kuwa niko salama. Nikajikaza hivyo hivyo na kutaka kuanza kazi. Lakini nilipogusa tu mwili wa mwanamke yule, ngozi yake ikabadilika na kuwa kama ameungua na moto. Nikashtuka sana na kurudi hatua chache nyuma. Dokta, una nini? Nesi mmoja akaniuliza. Nyie hamuoni? Hamumuoni huyo mwanamke? Sio binadamu wa kawaida huyo. Nikaongea huku nikiwa na wenge la uoga. Dokta, ana hali mbaya sana huyu. Tunaomba msaidie yeye na mtoto wake. Wala sikujali. Kila nilipomtazama mwanamke yule niliogopa sana. Pale pale akaanza kubadilika. Akawa na kucha ndefu na sura yake ikaanza kufutika. Hakuwa na macho wala mdomo tena. Nikatoka haraka haraka nikikimbia huku nikipiga kelele za kuomba msaada. Kila aliyeniona alihisi labda nimepagawa, maana hakukuwa na chochote kilichokuwa kikinikimbiza. Nikakimbia hadi bafuni na kujifungia huko. Moyo ulikuwa unanienda mbio. Kila nilipokumbuka taswira ya kile kilichotokea nilizidi kuogopa. Sijui nilikaa mle bafuni kwa muda gani, kwani nilipitiwa na usingizi kabisa. Nilipoamka nikajisafisha uso na kutoka nje. Kabla sijaingia ofisini kwangu nikapata taarifa kuwa nilikuwa nahitajika kwenye ofisi ya daktari mkuu. Nikajua tu atakuwa amepata taarifa kwa kile kilichotokea. Nikafika ofisini na kumkuta mkuu akiwa amefura ile mbaya. Ulichokifanya unakijua si ndio? Akaanza kwa kuniuliza. Naomba unisamehe. Kiukweli siku ya leo sikuwa sawa hata. Sikuweza kumalizia kujitetea. Mkuu akanikatisha kauli na kuongea kwa ukali na kwa sauti ya juu. Kelele, unataka kuongea upuuzi gani? Matatizo ya nyumbani kwako nayaleta kazini na kusababisha vifo vya makusudi? Yule mwanamke na mtoto wake wewe ndio umewaua. Tena kwa makusudi kabisa. Mkuu akatoa bahasha na kunipatia. Kuanzia leo umesimamishwa kazi hadi pale mjadala wako utakapomalizika. Aidha urudi kazini au ufutwe kazi kabisa. Sikuwa na njia. Ikabidi niyapokee mambo yote kama yalivyokuwa yametokea. Nikaanza kutembea kivivu kwenye korido ndefu huku nikiwa nimeshika barua yangu ya kusimamishwa kazi. Moja kwa moja nikaelekea kwenye chumba cha kuhifadhia maiti ili nikamwone yule mwanamke mjamzito aliyefariki akiwa kwenye harakati za kuokolewa uhai wake. Nikaonyeshwa maiti zao yeye na mtoto wake. Kiukweli nilijisikia huzuni sana kwa kuona maiti zile, kwani uwezo wa kuokoa maisha yao ulikuwa ni kwa 100%, lakini kwa matatizo yangu binafsi nimesababisha mauti kwao. Nikaanza kupata picha jinsi ndugu na jamaa zao watakavyokuwa wakiwalilia. Da, moyo uliumia mno. Ni kama nilikuwa nimemeza kaa la moto na limenikwama kooni. Nikalia mno huku nikiwa kando yao. Mara nikahisi mtu amenishika mkono. Nilipotazama, nikapatwa na mshtuko baada ya kumuona mwanamke yule aliyopoteza maisha akiwa amenishika mkono kwa nguvu sana. Nikaanza kupiga kelele za kuomba msaada huku nikijitahidi kuutoa mkono wangu, lakini sauti haikutoka. Ni kama nilikuwa nimekabwa koo. Yule mtoto naye akafumbua macho na kunitazama kwa macho makali yaliyojaa chuki. Mungu nisaidie. Sauti wala haikutoka. Ikaishia tu ndani kwa ndani. Je, ni nini kitaendelea?
Ungana nami katika sehemu ya 7 ya simulizi hii itwayo Siri Iliyotesa Maisha Yangu. Mpenzi msikilizaji, sapoti yako ni kubwa sana mtu wangu. Hapo chini ya video hii kulia kwako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Tafadhali mtu wangu, subscribe, like, share na comment. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa MGALATIA Channel. Big time.